Okay bana, leo tunaanzia kwa hawa ndugu wanne. Hawa ndugu wanne leo wanashana moto kinoma noma. Jemo anamlaumu dada yake kwa kuto ajali, dada mtu naye analaumu wadogo zake kwa kuto ajali wale wadogo wengine, nako hawa wote watupiana moto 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 moto. Yaani washana moto kweli kweli. Fida naye anakuja sema mimi nimechoka kuwa mtumwa wenu. Jemo naye anambia dada, hujui kazi ninazozifanya hajatarisha maisha yangu. Yaani kila mtu ni vurugu mechi hapo. Yaani kila mtu anamtolea mwenzake povu la moyoni. Ila mwisho wa siku bibi Fida anatoa saa yote ya muone kwamba wewe Jemo anafikiria Melissa, Zeha anafikiria Yusufu. Mimi nimechoka kuwa mtumwa wenu. Nimechoka, nimechoka. Mwisho wa siku sasa Fida naye anatupiwa msalaba kwamba ziko wapi zile pesa, eh? Ziko wapi zile pesa? Ziko wapi? Ila mwisho wa siku Fida anasema hivi, zile pesa nilifanyia mahitaji, nilijinunulia vitu fulani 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 fulani. Ila mwisho wa siku sasa watu wote wanasema kulikoni? Kwa nini umeiba akiba yetu? Kwa nini umeiba akiba? Bwana Jemo kusikia vile ikabidi yeye aende chooni kwani alificha akiba yake. Kufika pale hata chooni akiba yake ipo, lakini alizuia na huyu bibi akamwambia tulia, usimpe mtoto pressure. Mwisho wa siku Fida alitoa vile vitu ambavyo alinunua kutokana na ile pesa akavitupa chini. Mwisho wa siku dada yao alisema kwani tumefikia hapa jamani, inabidi tukae chini tujitafakari. Mwisho wa siku dada mtu Azize akaondoka akamwambia hivi, Dungu, tafadhali wewe baki hapa, kama atahitaji chochote vitu vyote viko kwenye friji. Mwisho wa siku bibi yule Azize akaondoka. Bwana mkubwa Devran bana, kuna sehemu anaelekea, anachukua bunduki yake akasema leo lazima kila kitu kitakasa. Mwisho wa siku bibi Azize anatoka nje na kuanza kulia kwa sauti kubwa sana, huku akiwakumbuka wadogo zake jinsi walivyokuwa wanaishi kwa upendo kipindi amekuja Istanbul hawana maisha. Anaanza kujilaumu mwenyewe, kwa nini tumefikia hapa? Kwa nini mimi mama ndo aliniachia niwe kiongozi wa, kwa nini, kwa nini? Mwisho wa siku sasa, kwa upande wa pili Devran anaambia huyu mfanyakazi wake Mesut, anamwambia kwamba sikiliza, wewe niache, napoenda niache mwenyewe, niende mwenyewe, wewe baki hapa. Ila mwisho wa siku Mesut anasema hapa bwana mdogo leo azuliki, ikabidi ampigie simu bibi Aziza ili aende akamtulize bwana mkubwa Devran. Kwa upande wa pili sasa huku bwana mkubwa Yavuz anamwambia bibi Vera hali, ila Vera anakataa kula kabisa. Mwisho wa siku Vera anamwambia unataka nini Yavuz kutoka kwangu? Yavuz anamwambia sikiza, sitaki tena nikuone mtoto mzuri unalia kama Devran. Hawezi kukoa. Devran sasa ni mtu na Aziza, yani wewe huwezi kuolewa. Mwisho wa siku wakati anaendelea kuongea bwana, mara ilisikika sauti ya bwana mkubwa Devran, Yavuz, Yavuz akashuka mpaka chini, anambia haya, leo nataka nikuonyeshe umahiri wangu, nataka kwanza kaa mbali na wewe mwanamke wangu, mwanamke tena mwenye mtoto wangu, tafadhali nakuomba ukae mbali naye. Mwisho wa siku bwana mkubwa anamtolea bunduki ataka kumua, ila bwana mkubwa basi sikiza, nataka kumuua mtu ambaye hana hatia, ila ghafla anaingilia kati bibie yule Aziza anambia tafadhali Devran, nakuomba uweke chini, tafadhali Devran, sitaki tuishi maisha ya shida, nakuomba Devran, nakuomba. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa Yavuz anaropoka na kusema kwamba huyo mnasema mjamzito, mbona sio mjamzito? Watu wote wanamgeukia bibie Vera. Vera anapanda juu na kuchukua bunduki. Sasa najua sasa leo naenda kulipiza kisasi changu. Mwisho wa siku bwana mkubwa kwa atulizwa hasira Devran, ila Devran akamwambia sikiza, ili niweze kutuliza hasira zangu lazima nimuue huyu Yavuz. Ila ghafla anatokea bibie Vera. Bibie Vera anambia sikiliza wewe, wewe umechukua maisha yangu. Mwisho wa siku pia anaachia bunduki tu tu, inampata bibie Azize maeneo ya tumboni. Bibi Azize pale pale chini aanza kukata roho, ila bibie yule alikata roho pale pale, huku bwana mkubwa Devran alipiga kelele kinoma noma, Azize!